Hii ni mida ya usiku sana, mida fulani vya saa mbili mbili na maandalizi yanaendelea hapa katika viwanja vya Tabata Shule. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Harmonize ana jambo lake, sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinaendelea, na kama ambavyo unaona maandalizi yamekwisha kamilika. Kilichobakia tu ni kwamba wasanii waweze kufanya yao. Kiukweli kama ambavyo unaona sehemu hii hapa, kuna baadhi ya watu wakawa wanajiuliza sana kwamba mbona ni kama Harmonize kachukua sehemu ndogo sana, eh? Lakini tumeweza kuona namna ambavyo hali halisi japo ni kiza kama ambavyo unaona kutokana na mazingira ya right taa kama ambavyo unafahamu maeneo kama haya mara nyingi huwa zinakuwa tu zile light za hapa na pale ndogo ndogo kuweza kuhakikisha tu kwamba kunapatikana na muonekano mzuri. Sasa hilo ambalo naliona hapo ni stage kama ambavyo tuliweza kuonesha pale awali, lakini huu ni muonekano sasa wa usiku wa stage la watakao perform katika show ya East Afro East Carnival. Kuna mengi bana ambayo yapo. Sasa hapa ni kwa mbali sana nimesimama kuweza kuhakikisha kuweza kupata full stage namna ambavyo linaonekana, kama ambavyo unaona bwana kwamba huku kuna upande wa kushoto, kulia, katikati, of course yote yote kuweza kuhakikisha kwamba wewe shabiki mpenzi kabisa wa burudani basi unapata kile ambacho kilicho bora kabisa. Lakini usiku huu wa leo utakuwa ni usiku ambao baadhi ya wasanii wata perform, akiwemo Mzee Yusufu, lakini pia Jane Miso atakuwepo kuweza kutoa burudani na kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa poa wao. Kama ambavyo unaona bana, hali imekuwa hali namna ambavyo mwonekano wa stage la Afro East Carnival, Harmonize bwana, kwa haraka haraka wanasemaga wenyewe bwana kwamba show ile ambayo imekaa kimataifa basi lazima iweze kugharamika. Of course Harmonize hapa kaweza kugharamikia kwa kiasi kikubwa sana. Harmonize pamoja na crew nzima ya Konde Gang imeweza kweli kujitoa na kuweza kufanya makubwa zaidi. Sasa mfuatiliaji wa King Paul TV, kama ambavyo unaona huu ni mwonekano wa stage, lakini huku ndiko ambako mashabiki sasa watakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kupokea burudani kutoka kwa wasanii ambao wameweza kuwa katika listi ya wale watakao perform show ya Afro East Carnival bana.